Washukiwa sita wa ujambazi waliuawa kwa kupigwa mawe na wananchi waliojawa na ghadhabu baada ya kuvamia duka moja na kuiba mali katika kisa kilichotokea mapema saa 9 asubuhi. Waendeshaji bodaboda waliokuwa wakichapa kazi ndio waliopiga mbiu.
Sasa ndio walikuja hapa wakafuata, walikuwa na masoda karibu kreti 3 ama 4 na mineral water kotoni 2 ama 3, wakaja nazo huko. Ndio sasa wakaingia naye polisi wakaja wakaingia na wakaingia ndani.
Inadaiwa washukiwa hao walivamia duka hili na kuiba bidhaa na kuzificha kwenye nyumba moja kabla ya umati kuwapata na kuwaua.
Ni watoto wadogo kabisa. Hata mwingine alikuwa analia akisema, jamani nihurumieni kwa sababu mimi ni mtoto wa shule.
Mmoja wa washukiwa hao aliuawa baada ya kupigwa risasi na polisi. Sita hao ni kati ya kundi la watu 15 ambao wamekuwa wakiwahangaisha na kuwakosesha wenyeji wa eneo hilo usingizi. Kulingana na wenyeji, hiki si kisa cha kwanza kutokea, wakidai kuwa vijana hao kati ya umri wa miaka 15 na 20 wamekuwa wakiwaibia wenyeji masaa ya usiku.
Yes.
Wakati huo huo, Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet ameonya magenge haramu yanayopanga kuwahangaisha wenyeji wakati wa uchaguzi mkuu ujao kuwa watachukuliwa hatua za kisheria.
Na sisi polisi tumesema hatuwezi kubali mtu yoyote aende akafufue hivyo vikundi ambavyo tulikuwa tumevizika.
Makundi hayo ni Gaza Based, Super Power, Sitaki Kujua yaliyoko Eastleigh, China Squad na American Marines yaliyoko Kisumu, kundi la Mariachi Republican Council lililoko Busia, Haribika Boys kutoka Kericho, Baragoi Boys lililoko Migori, Ward 4 kundi la Murang'a, Kenda Kenda la Kirinyaga na Kilifi Squatters Association lililoko Kilifi. Boinnet amewaonya polisi dhidi ya kushirikiana na makundi hayo. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.